Naam, natumai mubuheri wa afya. Na tunazidi kuangazia novela ya Uteuzi wa Chale sekondari msingi. Na katika kipindi chetu cha leo ningependa tukaweze kuangazia zinao mbinu za lugha ambazo zimeweza kujitokeza katika novela ya Uteuzi wa Chale. Na kwa kifupi tu mbinu ambazo tutaenda kuangazia ni ya kwanza ni kisengere nyuma. Mbinu ya pili ni uhaishaji au tashihisi. Pia tunayo mbinu ya taswira. Tunayo mbinu ya maswali balagha, uzungumzi nafsia, takriri, msemo. Tunayo pia mbinu ya utohozi. Tunayo mbinu ya nahau, sadfa, taashira na kisha tumalizie kwa mbinu ya majazi. Naam, mbinu ya kwanza ni mbinu ya kisengere nyuma. Na mhusika au mtunzi kusimulia yaliyotokea awali, au pia tunapata kwamba masimulizi yanaweza kuwa kwa mdomo au fikra kwa kukumbuka yaliyotokea awali. Na kwanza tunapata kwamba mwandishi kusimulia hali ya awali ya bwawa la Mpingoni ya kwamba haikuwa kawaida yake kukauka. Pili, tunapata kwamba mwandishi anarejelea Bi Pili ambaye alipomtazama mwanawe Chale ambaye alikuwa amefura mguu na joto kuzidi, anakumbuka mara ya mwisho alipomuona mwanawe katika hali hiyo. Anakumbuka nyuma mwanawe alipougua surua. Tatu, tunapata kwamba mwandishi akirejelea Bi Pili ambaye anayakumbuka mengi yaliyopita anapokaribia lango kuu la hospitali. Anakumbuka kuwa pale ndipo alipojifungua Chale na kuwa hapo ndipo nusura ampoteze mwanawe kwa ukambi. Wanakumbuka walivyoandamana na mumewe kumleta Chale hospitalini alipougua surua. Kwa hivyo hizi ndizo njia ambazo mbinu hii ya kisengere nyuma ilivyojitokeza. Pia tunayo mbinu ya uhuishi au ukipenda tashihisi. Na hii ni mbinu ya kukipatia sifa ya uhai au ya ubinadamu kisichokuwa binadamu. Na katika novela tunapata kwamba bwawa la Mpingoni lilisimama hapo tangu zamani. Pia tunapata kwamba bwawa lilijikita kwa mbwembwe kando ya mto Kaumu. Tatu, tunapata kwamba mguu wake ulikuwa umemfunga kwenye wadi hii bila kumwambia sababu za kumfunga. Nne, tunapata kwamba machela ilijitandaza kwa dharau machoni mwa Jibril na mkewe. Na mwisho tunapata kwamba ukumbi wa Mzalendo katika shule ya Mfinyanzi ulijaa na kutapika wanafunzi. Kwa hivyo hizi ndizo mbinu za uhaishaji zilizojitokeza katika novela. Kando na mbinu ya uhaishaji, pia tunayo mbinu ya taswira. Na taswira tunapata kwamba ni picha inayojengeka akilini mwa msomaji anaposoma kazi fulani ya uandishi. Na kwanza tunapata kwamba Chale akiwa na umri wa miaka 3 angeandamana na kaka yake asubuhi. Angeketi ukingoni mwa bwawa huku kaka yake akimshika mkono. Angevitia viguu vyake kwenye maji na kuvichezesha humo. Pili, tunapata kwamba Bi Pili aliamua kukagua tena mguu wa Chale kuanzia kwenye kifundo hadi kwenye goti. Alikishika kifundo na kukitomasa. Karibu Chale afyatuke kama mshale kutoka kwenye kochi alilokuwa amekalia. Tatu, tunapata kwamba Chale katika chumba cha upasuaji akifanyiwa upasuaji. Na nne, tunapata kwamba Daktari Maarifa katika chumba cha upasuaji akifanya upasuaji, samahani. Na pia mwisho tunapata kwamba Chale akiwasilisha kazi yake ya utafiti kuhusu magonjwa Ambukizi katika ukumbi wa Mzalendo shule ya Mfinyanzi. Pia tunayo mbinu ya maswali balagha. Na maswali balagha ni maswali ambayo msimulizi au muhusika hujiuliza bila kutarajia jibu. Na umuhimu wa maswali haya ni kuchochea fikra za hadhira. Pia huitwa mubalaga, tashtiti au rhetorical questions kwa King'eng'e. Maswali haya yanaweza kujitokeza katika uzungumzi nafsia ambapo muhusika hujiongelesha kana kwamba anazungumza na mtu mwingine. Na kwanza maswali balagha yanajitokeza ifuatavyo, ni kinukuu: itakuwaje mtoto ashabiane na babake si kwa sura tu bali pia kitabia? Pili, au huenda niligonga jiwe wakati nilipokuwa nikitoka baba alipokuja? Pia tunapata kwamba au niliumwa na konokono, lakini hao konokono wanatoka wapi? Na pia tunapata kwamba angewaambia nini na alipoenda kulala alijawa na bashasha na ucheshi wake wa kawaida. Na mwisho tunapata kwamba je, wakati huu heri itawafuata au wataandamwa na shari? Kando na maswali ya kibalagha pia tunayo mbinu ya uzungumzi nafsia. Na tunapata kwamba uzungumzaji nafsia au nafsi ni pale muhusika anapojizungumzia mwenyewe kana kwamba anaongea na mtu mwingine. Uzungumzaji huu hutumika kuonyesha mtiririko wa mawazo katika akili ya muhusika. Kwa kimombo tunaweza tukasema monologue. Na kwanza tunapata kwamba ni kinukuu: kwa kweli mwana wa mhunzi asipo sana huvuvia. Itakuwaje mtoto ashabiane na babake si kwa sura tu bali pia kitabia? Mzee Jibril. Pili, pengine nikiendelea kufanya bidii katika utangazaji huenda nitawavutia wengi. Si lazima ningoje hadi ndoto yangu ya kuwa mtangazaji katika shirika la utangazaji itimie. Haya ni mazungumzo ya Chale. Kisha tunayo kauli ambayo inasemwa na Chale, ni kana kwamba hawa watangazaji wanatujua sisi ambao hatujafikia kiwango cha kuyaelewa mengi. Mbinu ya sita ni mbinu ya takriri. Na takriri ni ule urudiaji wa neno au kifungu cha maneno ili kuonyesha msisitizo. Na kwanza tunapata kwamba hivi ndivyo walivyoandamana wakati walipomtoa Chale hospitalini akiwa kilaika. Kilaika maana ya malaika. Hivi ndivyo walivyoandamana wakati walipomleta hospitalini alipougua surua. Hivi ndivyo walivyoandamana waliporuhusiwa kwenda nyumbani baada ya tabibu kuwaokolea mwanao kutokana na ugonjwa huo hatari wa kuambukiza. Pili, tunapata kwamba hakujua kiasi cha uchungu uliomwandama mwanawe. Hakujua kwamba Chale asingeweza kujiinua hata kidogo. Hakujua kwamba kuanzia siku hiyo Chale angekuwa akiwategemea wengine kumtoa hapa hadi pale. Hakujua kwamba mustakabali wa elimu ya mwanawe ulikuwa umegubikwa gubigubi na wingu la mashaka. Pia tunayo mbinu ya msemo au kupenda semi. Na misemo ni kauli fupifupi zinazotumiwa na jamii ili kusisitiza ukweli. Tunapata kwamba zinaposisitiza zinasisitiza ukweli wa jambo fulani. Ni mafungu ya maneno ambayo hutumiwa na jamii fulani kwa lengo la kutoa msisitizo wa maadili fulani. Na tunapata kwamba misemo huunganisha dhana au mawazo mawili kuwa moja. Na hivi ndivyo mbinu hii ya misemo inavyojitokeza katika novela. Kwanza, nguo ya kuazima haikidhi haja.
Pili, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Tatu, usione wembamba wa reli. Nne, safari ndefu huanza kwa hatua moja. Tano, wasiwasi uliadimika kwake kama maziwa ya kuku. Tano, sita, tunapata kwamba penye nia pana njia. Kisha liandikwalo halifutiki. Pia lisilobudi hutendwa. Na tunayo pia msemo unaosema haya ni maji ambayo alikuwa ameyavulia nguo. Na mwisho tunapata kwamba milima tu ndiyo haikutani. Pia tunayo mbinu ya utohozi, na utohozi hutoka katika kitenzi kutohoa. Na utohozi ni kitendo cha lugha fulani kukopa maneno ya lugha nyingine kwa kuyapatia tu matamshi rahisi kwa wenyeji bila ya kuyatafsiri. Na kutohoa ni kuswahilisha neno, yaani neno kutoka lugha ngeni kama Kiingereza kulibadilisha kimatamshi ili kukidhi mahitaji ya Kiswahili bila kulitafsiri. Na hivi ndivyo mbinu hii ilivyotumika katika novela. Kwanza, televisheni kutoka neno television, county kutoka neno county, nesi kutoka neno nurse, stethoscope kutoka neno stethoscope, inkiseri kutoka neno x-ray, faili kutoka neno file, theater kutoka neno theater. Mbinu nyingine ni inoo mbinu ya nahau. Na nahau ni semi fupifupi ambazo hutumia lugha au maneno ya kawaida, lakini maneno hayo hutoa maana tofauti na ile iliyo kwenye maneno ya awali. Na mbinu hii imeweza kujitokeza vifuatavyo. Kwanza, kuwatupia jicho, yaani kuwachunga. Pili, inampiga chenga, yaani ngumu kupatikana. Tatu, moyo wa jabali, yaani moyo dhabiti wenye msimamo, moyo usio na hofu. Nne, tunapata kwamba shingo upande inamaanisha kutoridhika. Tano, kubwabwaja maneno, kuongea bila kusita. Tunapata kwamba pia tunayo kuchungulia kaburi, ni karibia kifo. Ilimletea mwanga inamaanisha kumfungua akili. Maji yalizidi unga, kumaanisha mambo yalikuwa yanamwendea mrama. Anamtupia jicho ina maana kumtazama. Nikasalimu amri ina maana kukubali. Kufanya juu chini ni kufanya kila hali. Kuzitemea mate na pia kuipungia dunia mkono ni kufariki. Na mwisho kumpiga jeki inamaanisha kumsaidia. Mbinu ya 10 ni mbinu ya sadfa. Na sadfa ni kugongana kwa vitendo viwili vinavyohusiana kana kwamba vilikuwa vimepangwa vitendeke, japo havikuwa vimepangiwa. Na hivi ndivyo mbinu hii ya sadfa ilivyojitokeza. Jamani, Chale, mguu una nini? Mzee Jibril na mkewe walitamka kwa pamoja kana kwamba walikuwa wamefanya mazoezi ya kauli ambayo wangemtolea mtoto wao. Pili, Chale ambaye anapenda utangazaji anapofika hospitali analazwa katika chumba kilichokuwa na runinga. Alikuwa ameienzi kwa kuwa nyumbani kwao hawakuwa nayo. Tatu, Chale anakutana na rafikiye wa dhati na muuguzi wake Sudi chuoni. Walikuwa wamezoea si kama mgonjwa na muuguzi wake tu bali kama ndugu watoka nitoke. Walisaidiana kwa mengi yasiyoweza kuhesabika katika hospitali ya kaunti ya Heri Heri Chale alipokuwa amelazwa. Wanatengana Chale anapotoka hospitali, lakini kwa kuwa ya Mungu ni mengi, wanakutanishwa tena chuo kikuu. Na mwisho ni sadfa kuwa Daktari Maarifa alimsaidia Chale ili naye aje asaidiwe maisha yake na Chale.